Coin ambayo ipo nje ya Telegram, nataka niwaonyeshe ni jinsi gani au ni kitu gani cha kufanya, kwa sababu wengi hapa najua wengi hawaelewi hapo inakuwaje. Hapa ukiingia kwenye Celia, dashboard yake ipo kama hivi. Dashboard yake najua ukiingia ni hivi. Kama umetengeneza account lakini umefika ukakuta dashboard haionekani kama hivi, basi ujue bado hujamaliza kufanyaje, kutengeneza, kufanya, yani hujafuata yale maelekezo ambayo unatakiwa. Kwa sababu nimesema kwanza ukibonyeza ile link niloisema itakupeleka moja kwa moja kwenye kufanyaje, kwenye kuverify kwanza account, si ndio? No, sorry, kwenye kudownload kwanza nini application itapokupeleka maeneo kama hayo. Kwa kitu cha kwanza kukifanya kwanza kufika, ukifanikiwa kufika ili eneo, kitu cha kwanza kukifanya uta verify email. Ya, nafikiri kuna maelekezo hiyo, nafikiri kabla tu ya kufika hapa utaambiwa uverify email. Na ndio maana kwenye watu ambao nimewalika hapa naona kuna watu watatu hawaja verify email. Kwenye watu ambao mmejoin kutoka kwenye hilo group kuna watu watatu hawaja verify. Kwa hiyo baada ya hapo ukisha verify email, itakutaka unaweza ukaja huku ambapo huku ni hili eneo hili kwenye vistari vitatu hili. Hivi vistari vitatu vinashuka chini hivi, mkono wa kulia kushoto hapo unapaona nafikiri. Ukibonyeza hapa itakupeleka sehemu hapa imeandika mine Celia, mine Celia, lakini huku ni usumbufu, huku kote unatakiwa usifike. Lakini kama huja verify email, njoo hapa kwenye profile, kwenye profile yako kama hapa. Ukishafika kwenye profile, hapo unaweza ukabadilisha password yako ukaweka password nyingine. Nafikiri hicho kitu kina muda wake, kikishafika muda wake ukishapita, hakutakuwa na masuala ya kubadilisha password. Nafikiri hii ni swala kwenye kuupdate password peke yake. Kwa hiyo sasa kwenye kuverify email, kabla ya kufika hapa, kabla ya kufika ili eneo, utaambiwa uverify email. Kuhakikisha umekubali umeverify email. Aha. Baada ya hapo utabonyeza hapa. Unaona hapa? Hapa kuna kama X inazunguka hapa pembeni ya neno Celia hapa. Hapa. Yes, hapa na sio mnapaona hapa. Utabonyeza hapo. Ukibonyeza hapo ndio itakuleta upande huu. Hapa kwa mfano kama hujamine, yani baada ya kufika tu unatakiwa uje hapa. Kama hujamine itaonyesha kiduara alafu imeandika neno mine. Kwa hiyo utabonyeza mine, then kama kutakuwa na tangazo litatokea, alafu utafanyaje, utakuwa umemine kwa wakati huo, na ndo mambo yatakuwa yameanzia hivyo. Kwa hiyo hii haina mambo mengi kwa sasa hivi, lakini baada ya siku 15 zikishafika toka uingie, siku 15 zikifika utafanya KYC ya kwanza, phase ya kwanza. Phase ya pili nafikiri haina siku 3 inaingia. Sasa hiyo ndo phase ya mwisho ambao mimi nishafanya ya kwanza. Kwa hiyo unakuja hapa pameandika, unabonyeza hapa. Kama hizo siku 15 zikipita utabonyeza hapa kwenye hizi doti mistari mitatu. Utakapobonyeza utakuja hapa pameandika KYC hapa. KYC utabonyeza. Ukishabonyeza KYC itakuletea kwamba kuverify phase 1, ambao kwa mfano kama mimi hapa ameniandikia phase 1, phase 1 verified. Kwa hiyo bado phase 2 ambayo inakuja ya pili, sio muda. Yeah, kwa hiyo inafanyika kama hivyo. Kama una swali hujaelewa, unaweza uka drop message yako ukauliza hapo chini ya video.